VibrationTV, burudani masikioni pako.
Mambo vipi? Mambo ni aje? My name is Blue Boy, presenter from VibrationTV. Na kama unavyoona leo niko na watoto fulani hivi, ukiangalia tu ni warembo kuanza chini mpaka juu. Nimekuja kuishi nao kwa siku ya leo. Na kama unavyowaona tu wamevalia moja kati ya t-shirt, ukiona tu unasema ah, hii imetoka USA. Na kama sio USA ni Chinese. Wasista fulani hivi, wasista kutokea Yajayo Yanafurahisha, na nimekuja kuishi nao kwa siku ya leo. Kama unavyokumbuka tu kiongozi wao aliweza kutuambia, akatuambia kuwa sherehe ya leo imeweza kugharamikia kitu kama cha milioni 3. Sasa niko na masista hapa, kama unavyoona tu ni watoto fulani hivi wamewaka kinyama. Niko nao hapa wenyewe, tunataka kutuambia majina yao, wanaitwa nani, nini na nini, vitu kama na hivyo tunataka kuvifahamu. Baki nasi unazipata zote hizo na ukweli tena kwa muda sahihi. Unazo sababu 7777 za kuwa mwanafamilia endapo tu utabonyeza kitufe chekundu ambacho kimeandikwa neno subscribe. Nyuma ya kamera niko na mwanangu sana Sei. Mimi niite Blue Boy KSB. Sister vipi?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Na kuona mtoto fulani hivi kirembo fulani hivi.
Unaniona?
Na kuona macho kama ya malaika.
Yaani ndo yangu hayo.
Ndo yako. Neno moja kwanza kwa watazamaji wetu ambao wanatutazama sasa hivi. Neno moja kwa watazamaji wetu ambao wanatutazama sasa hivi.
Mimi sina neno.
Hauna neno. Ya, nianzie kwanza labda kwa jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisa.
Unaitwa Hamisa. Ndio jina lako kabisa Hamisa.
Hamisa.
Ya sister vipi?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Na kuona umechill kinyama, tuseme umependeza.
Kawaida yangu.
Ya, na nahisi kuna watu wanakufahamu, inawezekana kuna wengine hawakufahamu kwa mara ya kwanza wanakuona leo. Ningependa useme jina lako mwenyewe, unaitwa nani?
Hata wewe unaweza kaongea.
Yeah.
Hapa nipo na so mimi tena nianze kujitambulisha sijui na wakati nafahamika.
Alright, kuna watu wengine wanaweza wakawa kufahamu kwa mara ya kwanza leo wanakuona.
Kwa mara ya kwanza?
Ya, inawezekana.
Labda wakuwa wananiona kwenye hii TV, lakini kwenye TV zingine wanaonekana tu sana. Ya, mimi kwa majina naitwaga Amigele. Ya, vitu kama hivyo.
Ya, Amigele.
Ya.
Mtoto fulani hivi Amigele, Amigele.
Amigele, Amigele TZ.
Okay.
Ya.
Siku ya leo kwanza kwako ikoje kwanza?
Ni siku ya furaha sana. Yaani siku ya furaha sana tu kwangu. Ya.
Okay, furaha inatokana na nini na nini na nini?
Inatokana na nini na nini? Kwanza inatokana na tuna sherehe yetu hapa ya kundi yangu pendwa Yajayo Yanafurahisha. Ya pili na furaha tu. Ya sijui kama yani najikuta tu yani leo na furaha. Ya.
Okay, unajivunia nini kuwa Yajayo Yanafurahisha?
Najivunia nini? Najivunia nini? Najivunia vyovyote vile. Kwani najivunia nini? Ya, no, hivyo najivunia tu kwa Yajayo Yanafurahisha.
Mtu aga anasema
Jina yenyewe kwanza ina nani? Jina yenyewe kwanza kunasababisha mtu awe kwenye furaha. Yajayo Yanafurahisha, inabidi tuwe na furaha furaha kila muda.
Yajayo Yanafurahisha. Tutegemee baada ya tukio hili kuna kuja tukio gani zaidi ambalo litatufurahisha zaidi?
Kuna kuja tukio gani soon? Tukio tena nyingine tena kuja. Sisi ndio wana matukio.
Nyinyi ndio wana matukio.
Yeah.
Tuanze kwanza hapo kwa kuvaa chini mpaka juu umetumia kama kiasi gani?
Hapana vya kuvala. Hapa sipo kwa kujionyesha mtandaoni. Kama ni kuvala na vahaga, nikizani kila mtu ananijua kama mimi navaaga. Kwa hiyo nikisema eti nianze nimevalia sijui hivi, nimevalia sijui hivi, wewe utakuwa ni ushamba. Sijui mnanielewa?
Unawaambia ili kuna wale waga na kucheka, utakuta waga anasema avagi avagi ili uweze kujua kabisa unatoka na bei gani.
Kwa yule ambaye anijui anaweza kanicheka, lakini kwa yule ambaye ananijua yani kwa yule ambaye ananijua kama mimi navaaga tutamjua kwenye comment. Amigele anavaaga au avaagi. So mimi nianze kwa sijui hapa nimevalia hivi, hapa nimevalia hivi. Hiyo ni kujisha brand bro.
Okay, basi nywele tu tuongelee basi nywele tu.
Jamani. Nywele mimi sipo, yani mimi nishakwambia hivi. Niambie masuala mengine lakini masuala ya gharama yangu. Yaani watu wenyewe tu kwanza wakiniona watajua kweli mtu anavaa vya gharama, yani watajipa majibu wenyewe. So mimi nianze sijui nimesikia nywele za hivi, sijui nipo hivi. Hapana bro. Yeah. Hapo utakuwa umeboa.
Okay, sister, niambie kwako umevaa kama kiasi gani?
Kiasi gani?
Ya kuanzia chini mpaka juu na kuona umependeza sana, umeshine kinyama. Unaweza ukatuambia kwamba ni gharama gani ambayo imemwagika hapa?
Gharama laki.
Ha?
Laki.
Kama laki. Tukianza chini mpaka juu ni 100,000. Ya chini nachukua shilingi ngapi hapo?
Laki moja. 50,000.
50,000. Juu nachukua shilingi ngapi?
Juu mimi sijui kwa juu. Kwa mimi gisa nipigie hesabu kabisa kwa kuniambia bei ya juu. Lakini mimi gisi najua gisi niligharamia. Kwa sababu mimi hii sikuwa hii t-shirt, nilivua nikavaa hii. Kwa hiyo mimi najua gharama yangu ni hiyo tu.
Kwa 100% unaweza ukaliweka vibe la leo kama kwenye asilimia ngapi?
Kuna asilimia ngapi?
Kwenye 100% vibe la leo unaweza ukalipa kama asilimia ngapi?
Hapo mimi sijui.
Imekuwa gumu. Lakini neno moja kwanza kwa wale ambao mliweza kuwaalika na wakakosa kufika.
Wale walikutana na matatizo sijui, lakini walikuwa ridhaa kufika.
Kwa wale ambao mliwaalika na wakaweza kufika kabisa kama mlivyotegemea.
Au walifika na wanaona tu sherehe iko vizuri na waliipenda, yani vibe iko kama ilivyo tu.
Vibe ni la kutosha zaidi. Unapenda sana.
Yaani napenda sana.
Ya hapa tuseme kwamba udhamini nimesema 100,000 ndio imemwagika hapo. Imetoka kwako mwenyewe ama kuna mtu kahusika?
Kuna mtu kahusika.
Ambaye ndio baba mwenye mzigo huu. Anaitwa nani sasa tumfahamu labda?
Anaitwa nani? Anaitwa Silvo.
Silvo. Silvo ndo anamiliki chuma.
Anamiliki chuma.
Sasa unaolewa lini?
Mimi sina ya kuolewa kwa sasa hivi. Musahau.
Bado kabisa.
Bado.
Lakini soon utaenda. Silvo mwenyewe yuko ndani ama? Hayuko ndani.
Hayupo.
Akakubali tu pisi yake iweze kuja yenyewe.
Hey, atakosaje kukubali?
Neno moja basi kwa wanayajayo yanafurahisha wote.
Neno moja kwa wajayo yanafurahisha.
Neno moja.
Neno moja. Mimi sina neno. Mimi naona
Labda niweze kuhamia kwako Sister Miguel. Labda niweze kuhamia kwako. Tunajua kuwa kuna kipindi, kuna skendo ziliwahi kuzuka sana, ilikuwa kabisa ulikuwa kwenye mahusiano na Follow Bugatti. Ya, na iliweza kutembea sana kabisa hiyo kitu na ikafikia stage mnataka kuoana, lakini kuna mambo fulani fulani yakaingilia hapa kati, vitu vikaenda kama sintofahamu. Ya sasa kwenye hichi kipindi hapa tukamwona Follow Bugatti kaweza kuingiza jiko jipya. Wewe unaweza ukaliongeleaje kwanza hili swala kwanza?
Acha kwanza nicheke kama mazuri. Yeah. Kwanza hizo skendo zilivuma kipindi gani? Maana mimi hapa sielewi kama ni kipindi gani. Yeah, mimi yani hizo ni stories zenu. Kwanza mimi mwenyewe nashangaa kusikia hivyo. Kwanza mimi mwenyewe Follow simjui. Yeah, simjui Follow. Follow yupi?
Yaani humjui Follow?
Follow yupi?
Yaani msanii ambaye anatuimbia kila siku nyimbo kali kali lakini humjui.
Msanii ambaye anaimbia nyimbo kali kali hapa Kembo kuna Ah, poa.
Follow Bugatti Kapulu Matete.
Follow. Mimi sikuwa kwenye mahusiano na Follow. Yeah, sema tu ni watu ndio walichukulia hivyo, maana hapa Kempo mtu hata ukiwa na, yani hata ukishika urafiki na mwanaume hawatajua kama ni urafiki, watajua tu mnatoka. Ya cause ndio sisi skendo ziliendaga endaga hivyo, baadaye wenyewe kwanza kutuona tuko na Follow wakafikiri labda mimi natoka na Follow, lakini mimi sitoki na Follow. Ya vitu kama hivyo.
Lakini mke wake umemuonaje kwanza?
Mke wake ni mzuri. Kwani yeye Follow anawaga wake, yani wake zake wote ni wazuri. Kwa hiyo mada tuiachie tu hapo, maana hapa naona tu kama vile yani unafuata ni upelelezi au
Hapana, tu ni mambo ya kawaida.
Sasa yani hiyo mada ningeomba tu tuachane nayo hapa tu, yani sitaki tu kumzungumzia Follow. Yeah, tungeachana tu na hiyo mada.
Lakini Follow ni rafiki yako.
Ah, my best rafiki yangu sana.
Lakini sikukuona kwenye sherehe ya mke wake mimi.
Sikuwepo, sema tu mambo ni mengi, lakini ilikuwa natakiwa niwepo pale, maana najua wengi tu walikuwa wananiangalizia Miguel hajaja, Miguel hajaja, sijui nini. Yeah. Nilijua tu watu wataniangalizia hivyo.
Lakini za ndani ndani zinasemekana kuwa siku hiyo ulikuwa umejifungia ndani, ulikuwa unalia, yani kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Mimi kulia? Sasa kulia nini? Rafiki yangu ameoa.
Ah, sio rafiki yako, watu wanasema kuwa wewe yani unakaa, yani unaongeongea kwa juu juu, lakini ndani ndani kabisa ule ni mtu wako.
Ah, ndani ndani. Sasa watajuaje kama ni ndani ndani? Yani tuachane tu na maneno ya watu, maana wanadamu wanakuwa na maneno sana. Kila mtu na akili yake na kila mtu na mawazo yake. Kozi wenyewe wanawazia mimi natoka na Follow, lakini mimi ndio najua mambo yangu. Kama natoka naye, kama sitoki naye, mimi ndio najua, na Follow mwenyewe pia ndio anajua. Kozi hata nikisema eti mimi sikuwa natoka naye sijui hivi na hivi, nyewe mtachukulia nini? Ni uongo. Mnachukulia tu ni kweli walikuwa wanatoka. Kozi acha tu habari ziende hivyo, mimi nilikuwa natoka na Follow, lakini mimi kwa upande wangu mimi sikuwa natoka na Follow. Yeah.
Kiupande wako ulikuwa utoki na Follow.
Yeah, ila kiupande ya watu walikuwa wanafikiri labda mimi niko natoka na nani na Follow, lakini mimi nilikuwa sitoki na Follow.
Tuseme sasa hivi Ya, mtu wako nani sasa?
Mtu wangu baada.
Mimi nataka basi nimjue hata bofu.
Mtu wangu anajulikana, sema tu sitaki kumtaja hapa maana wadada wa Kempo ni wa malaya sana. Kwa hiyo nikisema nimweke public hapa mtu wangu atachukuliwa. Acha tu nimfiche kama bangi.
Wanasema sema ukimficha sasa itakuwa ni vibaya, bora uambie sasa ili wakae wakijua kwamba ule ni shemu yetu.
Nilivyojaribu tu kumweka follow public, nikamweka follow public. Jamani, nilikuwa pigiwa masimu na wadada wa malaya. Walikuwa wananipigia misimu kila mara. Sijui follow, sijui nini. Hapo hapo follow ndo huyo aishachukua jiko. Kwa sababu gani? Nilimuonesha, nilimweka public, ndio maana walitaka wamchukue na ndio maana alichukuliwa na wengine, lakini ningemfichaga kama bangi, angekuwa tu ni mume rafiki, vitu kama hivyo.
Basi ongea neno moja la kuambia watu kuwa una mwanaume lakini hutaki kumposti kwa sababu yao.
Mimi cha kuambia tu hivi. Mimi mwanaume wangu ningemweka public, lakini kwa sababu madada wa Kempo ni malaya, ni wa malaya sana. Kwa hiyo mimi siwezi nikaweka mtu wangu public, bali ijapokuwa kuna wengine watu ambao wanamfahamu, lakini sitaki afahamike sana. Kwa hiyo cha kuambia tu mimi nawapenda sana. Ya vitu kama hivi.
Sasa tutegemee kama lini hivi AMI Girl tutamuona ametoka ameenda kwake.
Kwenda kwake. Kwenda kwake kiaje? Kwenda kwake Kuolewa.
Yaani kiufupi kuolewa.
Hapa kambini. Hapa kambini hapana bro.
Yaani jamaa yako ni sio hapa kambini.
Hiyo ni siri yangu. Hiyo ni siri yangu.
Sasa ulivyokataa tu kabisa sio hapa. Yaani jamaa anaonekana ni wa nje huko.
Hiyo ni siri yangu jamani. Hiyo ni siri yangu. Lakini mimi kuolewa hapa kambini sidhani inaweza ikatokea, maana mipango sio matumizi. Lakini mimi masuala kusema eti sijui niolewe hapa kambini, mimi wa Migele. Nilikuwa na hiyo ndoto kitambo sana, lakini hivi hiyo ndoto ishagavutika.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi sasa unajihusisha na nini? Kwa maana sasa hivi haonekani tena sana kwenye mitandao.
Siku hizi nilikuwa bado nimepoa. Si unajua mtu akiwa kwenye penzi jipya. Yeah, chibaba wangu alikuwa anataka yani sema tu ndio hivyo, sitaki mambo mengine ya niyaweke public because mimi nipo nikizani tu nitazidi, yani nikizani nilikuwa napotea tu kwa muda, lakini hivi soon mtaniona. Ya, mtaniona kabisa mimi nipo, sijapotea wala nini. Sema tu nilitaka tu kwanza watu wanimisi. Yeah.
Tutakuona kwenye zile kazi za video vixen ama tutakuona kivingine?
Kazi za location, picha, yeah.
Picha za location.
Yeah.
Okay, poa, nimependa sana kwa muda wako.
Yeah, ndio hivyo.
Bwana, kama ulivyoona kabisa mwenyewe nilikuwa na sister hapo, nilikuwa na sister AMI Girl na kaweza kutufungukia vitu vingi. Pia wameweza kutuambia kuwa leo wamegharamikia kitu kama cha 100,000 mtu mmoja. Bwana, mimi niite Blue Boy presenter from Vibration TV. Nyuma ya kamera niko na mwanangu sana Director Say. Baki nasi unazipata zote hizo na ukweli tena kwa muda sahihi. Unazo sababu 7777 za kuwa mwanafamilia endapo tu utabonyeza kitufe chekundu ambacho kimeandikwa neno subscribe na kuzipata update zetu. Ziada mimi nikuambie tu bye.
VibrationTV, burudani masikioni pako.